Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, akthiru min as-salati wassalami alayya, niswalieni kwa wingi lailatal gharra wa yawm al-azhar, usiku wa kuamkia Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Majeshi ya hamu na ghamu na dhiki za maisha yatakapokushambulia, basi pigana nayo kwa silaha ya as-salatu wassalamu ala rasulillah, kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad. Umepigwa na msiba, kithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Njaa imekubana, mswalie Bwana Mtume Muhammad. Kazi haziendi, mswalie Bwana Mtume Muhammad. Yaani majeshi ya hamu ya kidunia yote ukiona yamekuelekea ya kushambulia, wewe pambana nayo kwa tafriji na asilah ya kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume atuambia alipokuwa afundisha masahaba, atakayeniswalia mara 80 alasiri ya siku ya Ijumaa, basi huyo hufutiwa madhambi ya miaka 80. Masahaba wakamuuliza, tukuswalia namna gani ya Rasulullah? Mtume akamwambia, semeni Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi. Sisi kwa adabu yetu hatuwezi kumtaja Mtume Muhammad kama mimi kutajana mimi na wewe Muhammad Muhammad, la, sisi ni Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad. Kwa tusema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Shika sigha hii, shika namna hii ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad mara 80 alasiri ya siku ya Ijumaa kabla jua halijazama. Useme Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Mara 80 Mtume akwambia utafutiwa madhambi ya miaka 80.